Hapa Clouds FM. Karibu sana msikilizaji. Hapa tunazungumza kuhusu maisha, maisha halisi ya kweli ambayo ndugu zetu wanapitia, wanayaleta kwetu, nasi tunayewasilisha kwako kwa njia ya simulizi. Asante kwa kufuatilia No Filter kila siku. Na sasa tupo na mkasa wa kipekee sana, mkasa wa ndugu yetu anaitwa Joakim, na jana kuna mahali tunaishia. Joakim ni moja kati ya kijana ambaye amesimama na kutueleza haya katika safari yake ya maisha, lakini tunaamini safari ya Joakim ni safari ya vijana wengi, hasa pale wanapoondokewa na wazazi. Inawezekana ni baba akabaki mama, au na hata na mama naye akaondoka, mtu akabaki kuwa yatima. Joakim yeye ni kijana yatima, anatueleza changamoto baada ya wazazi wake kuondoka. Ndio Joakim anasema maisha ni magumu sana, lakini bado mimi kijana napambana. Mjomba wangu ambaye naweza nikasema ndio nguzo yangu, tumaini langu baada ya wazazi wangu tangulia, yeye ndiye amepewa jukumu la kunisimamia mimi Joakim kwenye upande wa masomo na hata wa malezi. Kwa sababu ya majukumu yake ya kazi, mara nyingi yuko barabarani kutafuta kipato. Kwa hiyo mtu ambaye nakaa naye hapa muda mwingi ni shangazi yangu, ambaye nami nakiri kabisa kwa kinywa changu, shangazi hajawahi kunipokea ndani ya moyo wake. Hunichukulia kama mimi mtu baki katika familia, lakini zaidi pia hata kwa watoto wake amewajenga na wanione mimi si sehemu ya familia. Naikumbuka siku hii sana katika safari yangu ya maisha. Baada ya siku 7 kupita tangu mjomba alipoenda safari, ripoti ilikuja, ripoti ambayo iligusa moyo wangu na sitasahau katika maisha yangu. Ni baada ya kupewa taarifa kwamba mjomba katika safari yake ya shughuli zake ambazo anazifanya, ajali mbaya imetokea. Kama nilivyokueleza mwanzo, mjomba wangu yeye anaendesha magari makubwa, au kwa lugha nyepesi tunasema magari maroli. Nikisema hivyo bila shaka itakuwa ni rahisi kuelewa. Ajali mbaya imetokea. Yeye ana hali mbaya sana. Amechukuliwa na amepelekwa hospitali na moja kwa moja wamempeleka katika chumba cha uangalizi maalum. Hali yake ni mbaya sana. Taarifa hii kwangu inakuwa ni taarifa ya huzuni sana, kwa sababu huyu ni mtu pekee aliyebaki katika maisha yangu. Najua mjomba na watoto wake ambao hata nao wameguswa na jambo hili, lakini huenda mimi nikawa nimeguswa zaidi kabisa. Nakwambia ukweli, nilizidi kumwomba Mungu alibakisha ile tumaini lililosalia kwenye maisha yangu, maana sielewi chochote kikitokea nini kitaendelea katika maisha yangu. Joakim anasema lakini kile ambacho kilikuwa kinahisiwa kutokana na ajali mbaya ilivyotokea, maana tunaambiwa aliumia zaidi maeneo ya kichwani, lakini hata pia kwenye miguu tunaambiwa mguu mmoja ulitoka pale pale. Kwa hiyo ni mtu ambaye alipata ajali mbaya sana, na hata naambiwa wengine ambao walikuwa wapo katika hiyo gari, yani wale utingo, walipoteza maisha kabisa. Kwa hiyo hali haikuwa nzuri. Kwa hiyo ripoti ya mwisho kabisa ya maendeleo ya mjomba, mjomba alifariki dunia. Kwa ina maana toka amepata ajali, amepelekwa hospitali na kushughulikiwa na kuwekwa kwenye chumba cha uangalizi maalum kutoka kwa madaktari, yani ICU. Mjomba ina maana hakuzungumza, hakusema lolote mpaka umauti umempata. Ni msiba wangu wa tatu katika maisha yangu, msiba ambao umetikisa moyo wangu kiwango kikubwa. Unajua nyakati nyingine mtu unakuwa kwenye msiba, unalia, unalia, watu wanahisi umechanganyikiwa, unawaza mengi. Mimi nililia, nililia, nikalia tena, nikalia, nikalia tena, kwa sababu ile nguzo niliyokuwa nimeegamia imeliwa na mchwa. Tumaini langu limepotea. Kila nikimwangalia shangazi nasema ataniweka wapi kwa sasa? Kama tu mjomba alikuwepo, bado aliniulizia kwa simu. Ehe, Joakim yuko wapi? Anaendeleaje? Hebu nipe niongee naye. Vipi sasa hivi hayupo, amelala? Sielewi. Lakini ni msiba ulioumiza moyo wangu. Ndugu, marafiki, majirani walijumuika pamoja nasi katika kumpumzisha mjomba katika nyumba yake ya milele, zoezi ambalo lilifanikiwa kwa sehemu kubwa, na tulibaki tukiendelea kuomboleza baada ya kumzika mjomba. Nakumbuka mapema sana, Mungu wangu, mapema sana.
Shangazi alianza kuzungumza maneno yafuatayo. Mimi na familia kubwa sana. Leo hii mume wangu hayupo. Nani atanisaidia kubeba hii familia? Ni nani? Ni nani? Manunguniko ya kwamba familia ni kubwa, nani atamsaidia kubeba familia? Kwa hiyo akitamani watu wamsaidie familia, ina maana apatikane mtu ambaye atanichukua mimi kwa ajili ya malezi. Yani sio kwa watoto wake, ni kwa ajili yangu mimi. Yani shangazi ananiona mimi ni mzigo mzito kwenye familia yake sana. Lakini shangazi anasahau. Shangazi anasahau mimi nimekuwa sehemu ya kumsapoti katika shughuli zake. Kuna kazi gani shangazi ananiambia sifanye? Ninafanya zote. Leo shangazi anapata 200 300 kwa jasho langu mimi. Mimi nimekuwa kijana, ukinitazama na kuambia nimekuwa kama bouncer bouncer hivi kutokana na kazi ambazo unazifanya. Ni kuchota maji kumwagilia, ni kuchota maji kumwagilia, yani shughuli zile za kazi. Lakini bado anaona kwa nini niendelee kukaa hapo? Kama mjomba ameondoka, basi mimi sina sababu ya kukaa hapo. Maneno ya kufanana na hayo yalianza mapema, mapema sana. Yani nasema hata mjomba huko alikolala, yani ni mapema sana. Hata kusema kuzugazuga, hakuzuga. Hataki, hataki, sitaki. Nani atanilipia ada? Hilo ndilo kubwa zaidi. Maana ukizungumza naweza nikapata sehemu ya kula. Okay, naweza nikatafuta sehemu ya kulala. Unajua mimi ninaye rafiki yangu na ana bibi yake ambaye amekuwa akinistiri katika mambo mengi sana. Nani anaweza akaniendeleza masomo? Ni nani? Hapo ndipo nyakati ambazo ninafika na nasema basi kama Mungu uliandaa safari yangu ya masomo ishie hapa, mimi nitafanya nini sasa? Maana sina la kufanya. Baadhi ya ndugu wapo, sio kwamba hawapo, lakini nataka nikwambie hakujitokeza hata mtu mmoja kuweza kuchukua kijiti cha mjomba kwa ajili ya kunilea mimi. Zaidi walikuwa wakimwambia shangazi, utapata thawabu mbele za Mungu. Huyu ni kijana ambaye mume wako alimlea na amekuwa anamsomesha, endelea kwa ajili ya kumwenzi mume wako. Yani hivyo, na sisi tutasupport, na sisi tutasupport. Lakini wa kunichukua alikuwa ni mjomba peke yake. Nataka nikwambie alikuwa ni mjomba peke yake. Kila mtu analalamika kuhusu maisha magumu. Unajua mimi na wale watoto pale nyumbani watatu, unajua mimi mwenyewe kipato changu hakieleweki, unajua mimi, yani kila mtu ana sababu zake, yuko na familia yake, analinda familia yake. Unajua mimi, unajua mimi, unajua ni mimi. Yani mimi nimekuwa kama, yani kama ni mpira wa kona, nenda hapa, mimi hapana, nenda, mimi hapana, mimi hapana, mpaka mtu unafika kiwango unajisikia vibaya. Joakim anasema sasa nikwambie hiki kitu kilichoujaa moyo wangu. Sina pa kwenda. Huo ndio ukweli. Na nakumbuka shangazi aliniambia sina hata senti. Sina hata hii senti moja ya kusema mimi ninaweza nikakupeleka shule, nitakudanganya. Unanielewa Joakim? Nimesemaje? Nimesema hivi, sina hata senti moja ya kukupeleka shule. Ila kama wewe una pesa ya kujisomesha, kajisomeshe mwenyewe. Ila mimi kitu kimoja ambacho ndakifanya, kwa sababu nimeona hakuna mahali nitakutupa. Sina mahali nitakuegesha, nisije nikaonekana mimi ni mwanamke mkatili, mimi ni mwanamke mwenye roho mbaya, mimi ni mwanamke ambaye ni mbaya. Ila nakwambia mapema, sina hata sente kukusomesha, lakini naweza nikakuhifadhi ukakaa hapa na ukaangalia unaanzaje kusimama katika safari yako ya maisha wewe binafsi. Huo ndio msaada ambao naukumbuka shangazi alionipa. Yaani huo ndio msaada shangazi alionipa. Basi nilienda kuzungumza na bibi yangu ambaye sasa mimi nakwambia namuita bibi yangu, lakini ni bibi wa rafiki yangu. Anajua changamoto ninazopitia kwa sababu taratibu zote za msiba na nini na nini anajua. Nilimwambia bibi, naona safari yangu ya masomo imeishia hapa. Bibi alinisikitikia sana. Akasema natamani ningekuwa na nguvu zaidi, ningefanya cha ziada.
Nawe ungekuwa sehemu ya mimi kukulipia ada. Lakini nikwambie hata mjukuu huyu mmoja anatoa jasho. Ninaomba naomba kama kichaa. Kuna watu waga hawataki hata kuniona. Wakiniona tu wanajua mimi nitakachosema, naomba nisaidie kidogo pesa kwa ajili ya mjukuu anakaribia kufanya mtihani. Ninakuonea huruma sana. Lakini tulia, Mungu ni mwema, anaweza akakusaidia, akakuinulia mtu akukusogeza kidogo. Lakini mimi hapa malango yako wazi. Tunaweza tukakaa hapa pamoja mjukuu wangu. Tukamgoja Mungu hapa tuone namna atakavyotubariki. Nakumbuka nilimwambia bibi asante. Ngoja nizidi kuangalia mambo yanavyokwenda na nitakwambia. Nyakati hizo mimi nazungumza, elimu haikuwa nyepesi kama leo. Leo mtu unaweza ukapata nafasi ya kusoma, ukapambana, ukaomba hapa, ukaomba hapa kwa ajili ya kuipata mahitaji ya shule, maana ada hatulipi kwa sasa. Lakini kipindi hiki mimi nasoma tulikuwa tukilipa ada. Kwa hiyo unatakiwa ulipe ada, ununue pia mahitaji kwa ajili ya shule. Sasa hapo ndio ulikuwa ni mtihani mzito sana. Lakini Joachim anasema ilifika nyakati moyoni mwangu nilikubali. Nilisema mimi basi masomo basi, kwa sababu hakuna njia nyingine kwa hapa nilipofika. Nilizidi kuiona chuki ya wazi kutoka kwa shangazi. Kama nyakati zile nilinyimwa chakula na mjomba wangu, sio alikuwa amefariki yuko hai. Safari hii nataka nikwambie tena, shangazi hataki hata niingie jikoni. Unajua zamani hapa nilikuwa naweza nikaingia jikoni nikaangalia angalia, nikaona hata kuna ukoko nikakuangua nikala. Sasa hivi shangazi hataki hata niingie jikoni. Ulishawahi kumuona mtu anapika jikoni anamaliza kila kitu alafu anafunga jiko na kufuli? Kwa nini unafunga jiko? Unafunga jiko na kufuli. Unafahamu nyumba ambazo tunakaa hizi, unakuta jiko linajitegemea. Huko kuna vyombo, si kuna nini, na jiko ndio liko humo ndani. Akimaliza anafunga jiko lake, funguo yake unakuta anatembea nayo hapa kwenye kanga yake. Anaenda kwenye shughuli zake, akirudi anafungua. Ina maana sitakiwi hata kuingia jikoni. Na shangazi alinitamkia, jipikie, jipikie chakula chako. Najipikie chakula changu natoa wapi fedha? Yaani najipikiaje? Ina maana hifadhi ni hifadhi tu shangazi ananipa. Kwa nini shangazi haguswi na mimi hata kunionea huruma? Sijui shangazi alikuwa anaona nini anaponiona mimi. Vitu nikikumbuka hivi vinaumiza sana, kwa sababu mimi nazungumza ni nyakati ambazo nimepita, lakini huenda kuna mtu sasa hivi naye anaishi mazingira kama hayo. Yaani mtu anafunga jiko, chakula kiko humo ndani, njaa inakuuma kiwango kisichokuwa cha kawaida, lakini utavunja mlango? Huwezi. Hapo ndipo naenda kwa yule bibi, naenda nakaa, nalia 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 kweli. Ananipa chakula, ananiambia bado safari inaendelea, bado safari inaendelea. Hata na changamoto hizi mjukuu wangu, bado safari inaendelea. Basi nayakumbuka haya kutokana na hali ngumu ya maisha na mimi kusimama kimasomo. Nakumbuka nina mtu namfahamu, yeye alikuwa na ukaribu na mjomba, mmoja kati ya watu ambao niliwafuata na kuwasihi sana wanisaidie, lakini aliniambia anatamani kufanya hivyo, lakini kwa sasa hivi amebananika sana, hafanyi shughuli zake kama ilivyokuwa mwanzo, kwa sababu kwa sasa hivi amepata matatizo ya kiafya. Kwa hiyo ni mtu ambaye anajipambania afya yake. Aliniambia, Joachim, maisha yako hivi, haimaanishi wote lazima tusome, haimaanishi hivyo katika maisha ambayo tunaishi. Wakati mwingine hiyo inaweza ikawa sio njia ya kila mtu. Hebu kubali kwamba imeshindikana, tuangalie njia nyingine. Kwa nini sikutafutie kitu cha kufanya? Naye nilikuwa namuitaga mjomba. Nikamwambia, mjomba, kitu gani? Akaniambia, wewe umelelewa katika misingi ya kufanya kazi ngumu, kwa hiyo nikutafutie sehemu, nenda pale kajifunze, nenda pale kasaidie kazi ya Mungu mengi, huwezi ukajua nini kinaweza kikatokea pale. Nikamwambia shughuli gani? Akaniambia mimi na mshikaji wangu ana gereji hapo. Kwenye hiyo gereji wewe nenda na ukajifunze cha kufundishwa, cha kuelewa elewa, lakini hutaweza kukosa 200 300 ya kukusaidia hata ukapata chochote, kuliko kuzidi kupambana na huyo shangazi yako ambaye mwisho wa siku utazidi kujenga chuki, Kubwa sana ndani yako kwa hayo anayokutendea. Nakumbuka nilimwambia huyu mjomba, kumbuka huyu ni rafiki na mjomba ambaye nilikuwa natumaini kwamba anaweza akanisaidia baada ya mjomba kufariki kutokana na ukaribu waliokuwa nao, lakini nakiri na kusema siwezi kulaumu chochote kwa sababu kila mtu ana changamoto zake, unajua. Siwezi nikasema kwa nini kama alikuwa ni rafiki yake, kwa nini hajanishika mkono. Nimejifunza kuhusu maisha, kila mtu pia ana changamoto zake. Umshukuru Mungu kwa kila jambo na kumshukuru hata kwa hicho kidogo ambacho anaona kinaweza kikakufaa. Kwa mfano hapa ananiambia nitakupeleka sehemu ujifunze, ni wema ambao pia ananitendea. Kwa nikiwa bado kijana mdogo kabisa, Joachim anasema nilienda kufanya kazi kwenye gereji moja, na sio kwamba naenda kufanya kazi kwamba na ujuzi, sina ujuzi wowote wa masuala ya ufundi wa magari, sijui chochote. Lakini nakumbuka huyu mjomba alinipeleka pale, akamwambia yule mmiliki wa pale, akamwambia nilikueleza kuhusu huyu kijana, msaidie bwana, msaidie huyu kijana, msaidie huyu kijana, anapita kwenye changamoto sana toka mjombake amefariki. Yaani anapita kwenye changamoto sana. Sasa mjombake alikuwa anampenda sana. Anampenda sana na alikuwa anamtia sana moyo kuhusu masomo. Lakini huwezi amini, kijana amesimama na masomo mpaka sasa hivi. Nimeona kuliko kuendelea kukaa nyumbani, kama nilivyokuambia, hebu msaidie bwana. Msaidie bwana. Basi nakumbuka huyu ni mbaba alikuwa akasema, hey, sasa hapa mwenzenu, yani kila mtu anamleta mtoto wake, mfundishe, mfundishe. Hao vijana mnatakiwa muwapeleke huko VETA jamani. Hey, kila mmoja akimniletea hapa kijana, sasa hapa inakuwaje hapa? Nakumbuka huyu akasema tunampeleka huko chuo, tuna hela gani? Kama ingekuwapo hata hiyo senti chache, si angemalizia hata ya masomo yake ya sekondari. Fanya kama nilivyokuambia, msaidie, msaidie. Katika hao vijana wako huwezi ukajua yupi atakuwa bora atakufaa. Huyu ni kijana mwelevu sana, mjombake kamlea vizuri. Maneno ambayo alimwambia huyu baba. Basi huyu baba akanipokea kwa heshima aliyokuwa nayo na huyu mjomba wangu. Akasema haya, karibu. Basi nami nikaanza kupewa majukumu hapa. Kikubwa mimi nasaidia. Leta spana, geuka. Haya wewe, leta hiki, leta hiki, sogea hapa, njoo. Kwa hiyo ndio shughuli zangu niko ninazifanya hivi kwa sasa. Kwa hiyo nilimwambia shangazi, na uzuri pia hata huyo mjomba ambaye ni rafiki na marehemu mjomba wangu alimwambia, unajua mimi pamoja na rafiki yangu tulikuwa tunashikamana sana kwa ajili ya kuhakikisha Joachim anafika mbali kimasomo, lakini unajua shemeji, hali yangu nilokuwa nayo mimi mwenyewe afya yangu na chechemea kidogo. Kwa hiyo siwezi kutimiza hata ahadi ya rafiki yangu katika kumsomesha huyu kijana, lakini nimemtafutia sehemu afanye kazi nyumbani, akimaliza aende pale akajishikize apate 200 300 iwasaidie hata kununua chumvi hapa nyumbani. Basi shangazi naye akasema hakuna shida, hakuna shida. Kwa hiyo shangazi alibariki hilo jambo ambalo nilishukuru. Kwa hiyo nikimaliza shughuli za nyumbani hapa moja kwa moja nakuwa naenda pale kwenye gereji kwa ajili ya kufanya hayo majukumu ambayo nimekueleza. Mimi naitwa Joachim. Niliyetamani kusoma, ndio. Ndoto hii niliamini kama mama alivyosema inaweza ikawa ni mlango wangu wa mimi kutoka na kufanikiwa. Yaani mama yeye alikuwa anaamini katika elimu, ni mwanga mkubwa sana. Tena mama alikuwa anasema angalau mwanangu ufike umalize mpaka form 4. Pambana umalize mpaka form 4, lakini sijafanikiwa kufika mpaka form 4. Sijafanikiwa kiukweli. Japo mama anaamini mwangaza wa elimu ni kuanza form 4. Mungu akikujalia neema huko mbele, lakini lazima upate form 4. Kuna kuwa na uwepesi fulani, mama anasema kwamba kuna mahali utapokelewa, lakini kuna sehemu huna cheti cha form 4, yani anakupokea nani? Nani anakupokea huna hata cheti cha form 4? Lakini sijafanikiwa kukipata. Sijafanikiwa kukipata. Joachim anasema basi niko hapa gereji, nipo mimi kwa sasa hivi kazi ninayofanya, narejea tena kusema ninatumwa kazi za hapa na pale. Joachim anasema maisha ni safari ndefu sana ndugu yangu. Maisha ni safari ndefu sana. Lakini kikubwa nataka nikwambie hapa, pamoja na kutumwa, lakini huyo baba alikuwa na moyo wa huruma sana. Alinipa chakula. Alinipa chakula pasipokuwa na masharti. Na hata kuna muda alikuwa ananiambia, Joachim umezunguka sana, umechoka, hebu kapumzika. Kapumzika. Kwa nini anasema hivyo? Nakumbuka katika shughuli ya kuja kutumwa nilifanya miezi 6. Yaani miezi 6 niko tu hapa. We Joachim, Utawahi kesho, fanya hiki, usafi nataka Joakim, utazunguka unafanya hapa usafi. Ukigeuka, Joakim, ile kazi ile naomba umalizie. Hakuna kazi rasmi nafanya, nitatumwa. Joakim, nenda kuna mtu mteja wetu fulani kachukue kitu fulani. Joakim, nenda kwenye lile duka. Yani hizo ndo shughuli zangu miezi 6. Kwa hiyo nilikuwa na vijana wenzangu hapa na wao wapo katika na huku jinoa noa, mwingine unakuta kaondoka, mwingine vipi, mbona huyu hayupo, yule mvivu sana, shida yake ni mvivu. Kwa hiyo tuliokuwa tumesalia tulikuwa tuko wawili ambao ndo tupo, yani sisi ndo ving'ang'anizi, yani tupo, maana naenda wapi sasa? Naenda wapi? Na hata yule mjomba alikuwa ananiambia mambo sio marahisi. Yani kila akikutana na mimi ananiambia Joakim, mambo sio marahisi kama ambavyo mtu unafikiri. Sio marahisi. Kipindi kile ukiwa na mjomba wako, kipindi kile ukiwa uko na babako, ulikuwa unawaza mambo ni marahisi. Mambo sio marahisi. Chochote unachokitaka kwenye maisha unakipata kwa nguvu. Na wale wenye nguvu ndio wanaweza wakavipata vitu, lakini walio walegevu hawawezi kupata. Kwa hiyo elimu umekosa, tumia nguvu, tumia akili sasa kuweza kukamata vitu ambako viko mbele yako. Huu ni mwanzo na hii ni moja kati ya elimu ambayo unaipata hapa. Lakini mdogo mdogo utaanza kujifunza. Kumbe spana inashikwa hivi. Kumbe tairi likipata pancha kumbe linazibwa hivi. Okay. Hivi ina maana hapa kumbe mlio ukiwa unalia kwenye gari sio mlio mzuri. Na hii pia ni elimu ambayo unahitaji ujitoe, uwe na uvumilivu. Kwa hiyo huwezi ukaja baada tu ya miezi 3, mwalimu mwenyewe nilikuwa nategemea nikija hapa atanifundisha, yeye mwenyewe leo anasema hayuko, leo ananiambia hiki, bwana mimi siendi. Huyo anayesema hivi kwa sababu anahisi mambo ni mepesi, hata kupata hii nafasi sio kitu rahisi. Haya anatueleza ndugu yetu anaitwa Joakim. Ndio, maisha Joakim ni maisha ya vijana wengi. Natamani popote ulipo uendelee kufuatilia mkasa huu wa ndugu yetu anaitwa Joakim katika siku njema ya kesho pia, maana leo ndio tumemaliza. Jamani, nikushukuru sana. Tujifunze tena na tena kwa kupitia No Filter Jahazi HD hapa Clouds FM.
High definition. HD, HD, Jahazi.
96.